Damu. Lakini ninaamini kwamba damu ya Watanzania na mateso ya Watanzania yana thamani kubwa kuliko mimi. Ninaomba Watanzania mkae na kufikiria kule tulipo na kule tunakoenda. Wapo watu wangependa nchi hii kila siku tuwe na migogoro. Wapo watu ambao wameshindwa kufanya siasa za kweli, wangependa kila siku tuko mabarabarani tunaandamana. Watu wao wanahamia huku, wao wanataka wabaki wanaandamana kule. Nimeshasema ngoja waandamane, wataniona. Kama kuna baba zao wanawatuma, watakwenda kuwasimulia vizuri. Niliapa kwa katiba kwamba nchi hii lazima iwe ya amani, na tunataka tujenge uchumi wa kweli, Watanzania watajirike, na hali ya Watanzania imeanza kwenda vizuri. Mwanzo ni mgumu, lakini nataka niwaambie Watanzania tuko kwenye right track. Tuvumiliane, tufike mahali ambapo Tanzania hii itakuwa nchi ya asali. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, mahali popote tulipo, hatuna baba, hatuna mama. Hii ndiyo Tanzania yetu. Tukiichafua tumechafuka wote. Na maneno huwa ni mabaya, na maneno saa nyingine huwa yanaumba. Niwaombe sana Watanzania, tuwe wazalendo wa nchi yetu. Amani yetu ya Tanzania ndiyo karaha ya watu wengine. Na niombe BOT kwa yale mabenki ambayo yameshindwa au yanasuasua, pamoja na kwamba palikuwa na mitaji ya serikali tuliiweka kule na tulishakataa, sitatoa tena mtaji. Na hili nasema labda wasubiri nikiwa sipo madarakani, muanze kuyachukua mabenki makubwa makubwa kama CRDB. Mnaweza mkawa mnavichukua hivi vibenki vingine ambavyo vinajikongoja. Huku tuko kando kando ya ziwa, visamaki vile vidogo vidogo huwa vinaliwa na masamaki makubwa. Ili kusudi lisamaki likubwa ukishalinunua utapata mafuta mazuri. Wajita na ndugu zangu wavuvi hapa wanafahamu. Kwa hiyo ninyi msikae na mabenki ambayo yamezubaazubaa, ambayo hayaperform, hayaingizi faida, wanacheza mchezo badala ya kufanya mchezo wa biashara, hawawezi wakasurvive. Halafu wamesubiri serikali kuwasemea kwamba lazima wawe pale. Wakati huo tumeshamaliza. Niombe BOT na mabenki mengine haya 50 ambayo yanafanya kazi vizuri yatumie nafasi hii, na hasa katika kipindi hiki cha Tanzania ya viwanda, kupunguza riba kwa wananchi, ili wananchi wa kawaida hata maskini waweze kukopa, waweze kuweka mitaji yao midogo kwa ajili ya faida yao na kwa ajili ya maendeleo ya baadaye. Watanzania wengi wanaogopa kuweka benki kwa sababu palikuwa na baadhi ya benki ambazo zilikuwa hazisimami, hawana uhakika nazo, lakini kwa sababu pia ya riba. Kwa hiyo CRDB ambao mmekuwa ni viongozi mkiongoza kwa mambo mengi katika mabadiliko ya kibenki, ya sekta ya kibenki katika nchi hii, mliangalie hilo.